Ni mwanamke ambaye ulishawahi kutoa ujauzito na sasa unahangaika sana na una changamoto kubwa sana ya kutokupata tena ujauzito. Vitu gani ambavyo huwa vinachangia mwanamke ambaye ametoa ujauzito na hawezi tena kupata ujauzito? Cha kwanza, kuna kitu ambacho huwa kinaitwa endometrial strip. Endometrial strip hizi ni kuta ambazo huwa zinaruhusu kile kiini tete au yule mtoto ambaye ameshatengenezwa kwenda kujishikiza kwenye zile kuta. Unapotumia dawa za kutoa ujauzito au unapotumia mekanizmu yoyote ile ambayo inakufanya uweze kutoa ujauzito, cha kwanza ambacho huwa kinadhurika ni kuta za uzazi ambazo kitaalamu zinafahamika kama endometrial layer. Kumekuwa kuna madhara kadhaa ambayo huwa yanatokea pale ambapo mwanamke anakuwa ameshatoa ujauzito. Cha kwanza huwa tunasema ni uharibifu wa zile kuta za uzazi ambazo kitaalamu zinafahamika kama endometrial layer. Zile endometrial layer zikishaharibika huwa haziendelei kupokea kile kiini tete. Yaani zile endometrial layer huwa haziendelei kufanya kitu kinachoitwa implantation, ambapo huwa tunasema ile mimba ambayo utakuja kuibeba tena, ile mimba haitaweza kujishikiza kwenye zile kuta za uzazi kwa sababu kuta zako zinakuwa tayari zimeshaharibika. Na kitu kingine ambacho huwa tunasema wanawake wengi ambao wametoa ujauzito kwa kipindi kirefu huwa wanasumbuliwa sana na hii changamoto ya maambukizi ya bakteria ambayo wengi wanaifahamu kama PID. Mwanamke kama ulitoa sana ujauzito, hata kama ulitoa mara moja tu na hukusafishwa vizuri au hukutumia antibiotics vizuri, kuna bakteria ambao huwa wanaanza kujitengeneza na kuharibu hizo kuta za uzazi. Automatically huwa inampelekea mwanamke kutoka uchafu mwingi sana kwenye maumbile yake asili, na wengine huwa inapelekea kutoa harufu kali, na wengine huwa inapelekea changamoto ya kubleed sana au kutoka damu nyingi sana. Sasa ukitoka damu nyingi itakupelekea changamoto ya upungufu wa damu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo itamfanya mwanamke huyu asiwezi tena kupata ujauzito ni kuta zake za uzazi kuwa nyembamba sana, ambapo huwa tunasema mwanamke ambaye endometria zake zinakuwa nyembamba huwa zinasababisha mwanamke wa hivyo hata kama atapata ujauzito, ujauzito una probability ya kutoka au anaweza asipate tena ujauzito, kwa sababu implantation inaweza isitake place au implantation inaweza ikatake place, lakini kwa sababu kuta zake ni nyembamba ujauzito ule ukawa unatoka. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kinawakuta sana wanawake ambao wametoa ujauzito na kutokupata ujauzito, kuta zao huwa zinakuwa na makovu. Sasa yale makovu ambayo huwa yanatokea kwenye kuta za uzazi za mwanamke ambaye ametoa ujauzito kwa kipindi kirefu, na changamoto hii mara nyingi huwa inafahamika kama Asherman syndrome. Asherman syndrome tunasema ni scar ambazo huwa zinatokea kwenye kuta za uzazi wa mwanamke. Makovu haya mara nyingi yanaweza katokea mtu kwa kufanya operation, lakini yanaweza katokea kama umeabort au umetoa ujauzito mara nyingi zaidi. Sasa Asherman syndrome inazuiaje? Ndio maana huwa tunasema mwanamke ambaye ana changamoto za kutokubeba ujauzito na akakutwa ana changamoto ya Asherman syndrome. Lakini pia kuna mwanamke ambaye ameshawahi kutoa ujauzito na habahatiki tena kupata ujauzito, mara nyingi huwa anasumbuliwa na changamoto ya kutokuwa na mpangilio mzuri wa hedhi. Kuna mwingine anaweza akanatoka damu nyingi sana, kuna mwingine anatoka damu kidogo kutokana na ule uharibifu wa kuta zake kutokuwa stable. Lakini pia mwingine ambaye ametoa ujauzito anaweza kuwa na changamoto ya kuwa na mpangilio mbovu wa hedhi, siku zake kutokaa sawa kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, au wakati mwingine inaweza ikawa ni kuta zake zimekuwa dhaifu, na tayari kama mpangilio wako wa hedhi hauko sawa, unapata damu nyingi, hata kujua siku yako ya hatari inakuwa ni changamoto. Ufanye nini kama unapitia changamoto hizo? Cha kwanza, inatakiwa ufanye kipimo cha ultrasound ili kuangalia morphology au muundo wa kizazi chako ukoje. Lakini kitu cha pili, inatakiwa utumie dawa ambazo zitakusaidia kusafisha, kufanya kuta zako ziwe sawa, kusafisha muundo wako wa kizazi na kuregulate baadhi ya homoni zako, lakini pia kuondoa changamoto za maambukizi ya bakteria. Na kama utakuwa na changamoto hiyo, unaweza ukatupigia kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0758 0748 25. Asante sana.